Kwa hiyo hadi sasa ameshatumia dawa muda gani?
Tumeanza dozi tarehe 6 mwezi wa 8. Kwa sasa hivi ishafika mwezi sasa, zaidi ya mwezi
Tulianza dozi tarehe 9 6 mwezi wa 8.
6. Tarehe 12 tukaja tukapima,
Mm.
tukakaa tena pale, baada ya wiki hiyo tukaja tena tukapima tena.
Mm.
Hapo sasa ndio tulichukua ile dozi ile, hatukuja tena kupima ile baada ya wiki moja, kwa sababu baada ya wiki moja ile ikawa kwamba ilikuwa sio siku ya nani, ya siku ile ya Alhamisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukakubaliana na mheshimiwa akasema basi kama vipi Jumatatu. Jumatatu ile sasa sisi hatukuja, tukaona bwana tutafute muda hapa kwa sababu ya kama vile tunavuta kidogo tukutane na nani na dokta, kwa vile huku tunaendelea tunatumia dozi, basi tuendelee kuvuta muda kwanza.
Mm. Okay, mgonjwa wako ambaye nani yako
Dada yangu.
dada yetu, tokea aanze kutumia dawa hadi leo, ni kitu gani unaona kimebadilika kwake, ambao wewe kama ndugu yake unamtizama na unamuuguza au unasimamia matibabu yake, kitu gani unaona kimebadilika?
Mimi kikubwa hasa kwanza kutokana na maelezo yake anavyonipa kidogo amekuwa mwepesi.
Amekuwa mwepesi.
Kidogo amekuwa mwepesi.
Kabla ya hapo alikuwa na changamoto ipi na ipi? Kabla hujatumia dawa alikuwa na changamoto ipi na ipi?
Sana sana kwa mfano vile sina kwa mwili unakuwa unachoka, mara nyingine nasumbua kiuno, kwa sana inasumbua.
Mm.
Kwa hivyo lakini sasa hivi nikikaa inaenda na inaenda na inaenda.
Mm. Mm.
Na mwenyewe sasa unasumbua mafua, nasumbua kikohozi, na hata kuja kifua sasa nakuta kama sasa si pumu hata sielewi.
Mm. Huelewi ni pumu, huelewi ni nini.
Ndio sasa hivi ndio inatokea na sasa hivi ndio
Dawa za wenzetu ulizotumia, ulitumia dawa za kwa muda gani?
kwa muda mrefu, kwa sababu muda mrefu.
Muda mrefu. Muda mrefu, miaka 3, miaka 10, miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6, miaka kiasi gani?
Yaani mimi labda nimsaidie zaidi ya miaka 5.
Zaidi ya miaka 5. Okay, wakati anatumia dawa hizo ndani ya miaka 5, kitu gani ulikiona mabadiliko kwa dada yako?
Yaani kwanza kwa sababu kabla hajaanza kutumia alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo baadaye alipoanza kupata yale matibabu kidogo ikawa
Mm.
akawa kule kuumwa kabisa, kule kuumwa kabisa kabisa kukawa hakupo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kidogo akawa nafuu kidogo imepatikana, kwanza kutumia zile dawa.
Mm. Mm. Hello.
Kwa hiyo ndio hivyo anaenda anatumia.
Marahaba, nipe muda kidogo. Mm. Nipigie baada ya dakika 10. Ehe.
Kwa hiyo ndio anatumia. Kwa hiyo ikawa kidogo kule kuumwa kule kwa kitandani kule kukawa hakupo.
Harakati za kutafuta suluhisho zilianzia wapi baada ya kabla ya kuja hapa kwangu? Alianza kwenda wapi na wapi?
Suluhisho yani baadaye kashajulikana kwamba dada.
Shajulikana ni mgonjwa, yuko hospitali, alitafuta njia nyingine ya kutafuta suluhisho au ndio?
Kabla hapo kwanza suluhisho zilikuwa kwa sababu ndio hospitali ndio washatuambia vile, au sio, kwamba dada anaumwa ugonjwa na tunajua kabisa kwamba huo ugonjwa hauna tiba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ile suluhisho sasa kama kwenye vituo kama hivi hatukujishughulisha.
Mm.
Isipokuwa sasa baadaye sasa ndio tukapata hizi taarifa sasa za hapa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Tukasema basi tuje kuomba Mungu na hapa.
Mm. Okay. Baada ya kupata taarifa, dada, we mwenyewe ndio mgonjwa, anayezungumza ni kaka yako. Wewe una lipi la kuniambia au la kuniuliza kabla sijakuuliza?
Mimi sina kutetea nachoomba basi Mwenyezi Mungu anipe wepesi anipatie.
Na unamwomba Mungu akusaidie uweze kuondokana na changamoto, na huyo ndio kuomba kwa kweli. Unaweza ukavihesabu vitu ambavyo vilikuwa vinakukera, vimeondoka vingapi, vimebaki vingapi?
Mwalimu wangu.
Katika mwili wako, vitu ambavyo vilikuwa vinakunyima amani au vinakusumbua au vinakukera vilikuwa vingapi? Tokea uanze kunywa dawa hadi leo vimeondoka vingapi na vimebaki vingapi?
Yaani vitu vinanisumbua, vya kwanza kinanisumbua hili tatizo, ndio kwanza nilikuwa sina amani, nilikuwa nanisumbua mpaka nianze kunywa hizi dawa. Yaani sema kitu gani kilicho
Ni hivi,
sielewi.
umeshagundulika wewe ni mgonjwa kama alivyosema ndugu yako, ulikuwa unaugua, ukaenda hospitali ukagundulika ni mgonjwa, ukaanzishiwa dawa, si ndio? Baada ya magonjwa yakapata unafuu, si ndio bwana? Sawa, yale uliokuwa unayanukuu wewe ambayo hayajaondoka katika mwili wako hadi leo ni mangapi? Mangapi yameondoka katika mwili wako na kubaki mwili salama?
Yaani mimi nimeondoa katika mwili wangu kama vile nakuwa mara kwa mara, yani najikuta siko vizuri, siko sawa mara kwa mara, mara sehemu hizi zinaniuma, mara sehemu hizi zinaniuma, mara uchovu. Lakini sasa hivi najikuta zile hali zinakwenda na nani hii, kama vile kuna maumivu kwa baadaye yanarudi mara, lakini sasa hivi nakuta yanakuwa kama vile yanapotea potea.
Aha, yani kulikuwa kuna kama anataka kuondoka alafu yanarudi, lakini sasa hivi hali hiyo haipo yote kabisa.
Yaani kwa unakuta kwa sababu nilikuwa natumia hizi dawa
Mm,
mara nyingi nikinywa ile nani hii asubuhi nakuta sehemu zinaniuma sana hizi sehemu hizi.
mm,
Asubuhi ndo nikiamka na yaani naamka kwa shida sehemu, lakini kama mgongo huu uko ni tight sana, kama nasikia maumivu.
mm, mm,
Sasa ile asubuhi nikiamka nikija nikinywa maji ile hali nafanyaje, nikuta nawahi kwenda toilet, nikirudi kule ile hali nakuta imekata.
mm, mm, mm,
Ehe, sasa hivi ndio inanisumbua mara hiyo hapo sasa hivi.
mm.
Nikiamka hivyo utajikuta, lakini sasa hivi nakuta kama ile hali inapungua.
Na inaenda inapungua.
Naona kama ile hali inapungua sasa hivi. Mwanzo tulikuwa tunatumia hapa ina tight sana.
Mm,
Lakini kwa sababu inakutana ukavu, lakini ukinywa maji tu unajikuta ile hali kidogo inakaa sawa.
mm, mm.
Lakini sasa hivi nakuta ile hali kama inazidi kutulia tulia taratibu.
Mm-hmm. Yaani unaendelea kupata mafanikio kidogo kidogo.
Inaondoka taratibu.
Mm. Labda kwa jumla, unaweza ukalijibu wewe au ukalijibu kaka yako. Ukifanya tathmini kwa muda tulioanza kupa dawa hadi leo, ni mafanikio umeyapata kwa asilimia ngapi? Ukijichunguza au anayekuchunguza anasema da, ndugu yangu bwana, kama ni 100% iko asilimia labda 70, 10%, 20%, 1%. Yaani umepata asilimia ngapi za mafanikio ambayo yametokana na dawa ambayo sisi tumekupa?
Kwa mwili wangu uko vizuri.
Naam.
Mwili wangu naona uko vizuri, afya imekuwa kidogo.
Mwili wako.
Na mimi labda ndo nilikuwa nataka nichangie hapo kidogo, labda naweza nikasema labda kidogo kama naweza nikasema kama vile mashavu kidogo yanaonekana.
Mm. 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 Yaani ile taswira ya sura imerudi
Kidogo kama yani kama mtu ambaye ana nuru fulani hivi.
ambayo ilikuwa haipo kwanza. Okay.
Ndio ilikuwa haipo.
Mm-hmm. Kitu gani kingine ambacho wewe unaweza ukaniambia mimi kwa siku hizi ambazo umechukua dawa, au nikuulize swali lingine, dawa zile walizokuwa wanakupa wahusika hospitali na dawa ambazo tumekupa sisi, kipi kwako unakiona kina maana?
Hizi naona zina maana.
Hizi unaziona zina maana. Kwa nini hizi zina maana, zile hazina maana?
Yaani zile kwanza ukila zinakuumiza sana. Zile za hospitali.
Zinakuumiza sana.
Ehe, ukila zile.
Hapo hapo wakati zinakuumiza, ulipeleka malalamiko kwa hospitali husika kuwa kama dawa mnazonipa zinaniumiza?
Maumizo yake ya zile inakuja kwa muda, mfano kama hujakula.
Mm. Mm.
Yaani zile zinakuwa nani sana, lakini hizi ule usile kwa muda pale unaweza ukala, na baadaye ukatulia ukala, lakini zile kama hujakula ukisema uzitumbukize basi kazi unayo.
Mm. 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 Kazi unayo.
Na sio utaanza hata kunyanyuka wala sidhani kama utanyanyuka.
Kingine hapo labda cha kuchangia, labda Kidonge kama kidonge na mitishamba kama mitishamba. Yaani kidonge, mara nyingi wanasema kwamba vidonge sio vizuri. Kidonge kama kidonge sio vizuri kwa binadamu. Hasa wewe ndio fikiria, ndio kila siku unatakiwa lazima ule. Na haya mitishamba.
Sababu ilifika hadi miguu hii ilifika nikinyanyuka ya asubuhi inachoma kama kuna sindano kwenye miguu.
Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Yaani mimi shiti mpaka nilikuwa nafikia kama hivi unakanyagia mguu. Sasa hivi yale miguu sioni kwa vile. Mpaka nashangaa mbona kwenye nyayo na sindano mna nini?
Ah. Kwenye nyayo kuna sindano.
Eh. Sasa hivi yale kwenye miguu kuchoma vile sioni.
Imeondoka.
Imeondoka ile kuchoma kwenye miguu.
Okay. Haya bwana. Basi tunakwenda vizuri. Sasa hivi tumefikia ni kama vile mtu ameanza kupata maambukizi siku mbili tatu, mstari uko wiki sana. Kwa hiyo katumie dawa, lakini naomba isipite wiki uje tupime. Jitahidi baada ya wiki uje tuangalie, ili tushauri kitu gani ufanye ili uwe huru zaidi. Lakini naomba ukipige picha ili utoe hiyo picha uniletee, lakini vile vile na wewe utunze ili uone maendeleo yako yanakwendaje. Kipimo kwa mfano cha leo, alafu uanishe na kipimo cha wiki inayofuata. Lucy ana simu kubwa, anaweza akapiga picha afu akaprinti